Naam, mwanamichezo popote pale ulipo, hii ni Sports Update ya hapa Manara TV, lakini leo nipo na mchambuzi David Felician ambaye tunakwenda kuzungumza naye kuhusiana na mambo kadha wa kadha yaliyojili viwanjani. David, mambo vipi?
Mimi niko poa sana ndugu yangu Rahim, na tunashukuru Mwenyezi Mungu, ingawa leo tumeamka na hali ya hewa ambayo kidogo sio nzuri sana, kibaridi baridi, mvua pia za hapa na pale, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu mambo yanakwenda vizuri.
Naona kijibaridi fulani hivi, mvua zimepiga kote.
Naona maeneo mengi hata mimi nilikotoka huko mvua imepiga kweli kweli, lakini zote ni baraka za Mwenyezi Mungu. Ndio.
Huyo ni mzee wa Zengwe David Felician ambaye ninakwenda kuzungumza naye mambo kadha wa kadha yaliyojiri katika viwanja tofauti tofauti. Kubwa zaidi ni kurejea kwa ligi kuu ya NBC Premier League. David Felician, tunaona ligi kuu ya NBC Premier League inatarajiwa kurejea siku za hivi karibuni.
Naam. Ndio.
Tumeona michezo kadhaa imepigwa duru ya kwanza licha ya vipolo ambavyo klabu hizi mbili Simba na Yanga wanavyo, lakini tumeona kasi ya ligi.
Ndio.
Pengine wewe umeionaje ligi duru la kwanza na tutarajie nini katika duru la pili?
Kiukweli raundi ya kwanza imemalizika na tumeona Simba Sports Club ikiongoza ligi hiyo ikiwa na alama 40, lakini Yanga ikiwa anamfuatia nafasi ya pili ikiwa na alama 39.
Ndio.
Hawa wote wakiwa na vipolo, lakini anayeshikilia mkia kule ni Ken Gold akiwa na alama 6.
Ndio.
Watu wengi hawakufikiria kile ambacho wamekiona, walikuwa wana matumaini makubwa na Young Africans, lakini kubwa ni Simba Sports Club ambaye amebadilika, amewashangaza watu wengi na kumaliza nafasi ya kwanza. Wengi walikuwa wakitarajia pengine labda kocha Davis Fadlu pengine asingeweza kufikia Christmas, lakini kwa kile ambacho amekifanya wengi hawajakitarajia.
Yeah.
Hivi sasa iko kileleni pale, ingawa tofauti alama moja, lakini anasema alikuwa nacho anacho, tofauti na yule ambaye hana. Kwa wengine bado wanapambana. Tumeona timu kama Singida Black Stars yenyewe pia imeleta ushindani mkubwa. Timu ya Azam yenyewe iko pale pale, haisogei kuchukua ubingwa, lakini ushindani ni mkubwa sana.
Ndio.
Young Africans amechezea kichapo cha goli 1-0 dhidi ya Azam FC.
Ndio.
Ushindani mkubwa, lakini kwa sababu ya ubora waliokuwa nao pamoja na mabadiliko makubwa, lakini bado Azam iko vile vile. Raundi ya kwanza umesema na imemalizika, tumeona Simba ana kipolo dhidi ya Tabora United.
Ndio. Ndio.
Tunataka kusubiri kuona nini ambacho kinakwenda kutokea, lakini kwa Yanga bado hawaeleweki, wana kama msimu unaweza kusema sio msimu bora sana kwa upande wao.
Ndio.
Hauwezi kuondoa sana kwenye kushindania ubingwa kwa sababu tofauti ya alama moja sio kubwa sana, lakini kwenye ile performance ya timu ya wachezaji mmoja mmoja, Yanga msimu huu wamekuwa hawana kiwango bora kama ambavyo ilikuwa misimu miwili iliyopita.
Ndio. Ndio.
Kipindi kile wako na Juma Shaban, wako na Jesus Ducapel Moloko, lakini pia wako na Fiston Kalala Mayele.
Ndio. Juma Shabani. Yeah.
Tusubiri kuona round ya pili nini kinakwenda kutokea.
Okay, David Felician, asante sana. Lakini pia tumeona tuje kuizungumzia Ken Gold. Ken Gold inashika mkia ikiwa na alama 6 kwenye msimamo wa ligi ya NBC Premier League.
Yes. Ndio.
Pengine nini shida ambayo Ken Gold anatakiwa abadilike kuelekea katika duru la pili la msimamo wa ligi?
No, sio shida. Hawa ni wageni. Unajua siku zote wanasema kama kamali, unaweza ukala ama ukaliwa.
Kweli.
Ni wageni wa ligi, wametoka katika michuano ya chini kabisa, kwa maana ya wanasema ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi daraja la tatu na daraja la nne.
Ndio. Ndio.
Hawa mara nyingi sana hawajui mienendo ya ligi, nini ambacho kinakuja kutokea, hawa ligi huwa inachezwa vipi. Kwa hiyo wanasema kwa ugeni wao wamekuja huku, wamekutana na timu ambazo ziko serious kweli kweli. Walikuwa na wachezaji wa kawaida, lakini kwa hizi timu zingine ambazo zinacheza walikuwa wachezaji ambao wenye madaraja ya juu.
Ndio.
Kwa mfano mtazame Young Africans, kwa asilimia kubwa kwenye kikosi chake wana wachezaji kutoka nje.
Ndio.
Ukija kwenye timu kama Simba Sports Club vile vile, lakini angalia tazama Azam FC, Singida Black Stars, Tabora United yenyewe ambao ilimchapa Yanga goli 3-1.
Ndio.
Hao wote wamekuwa na wachezaji kutoka nje. Sasa wao wamekuja wana wachezaji wengi wanacheza ligi, wanacheza hapa ndani.
Ndio.
Kwa hiyo unaona utofauti ni mkubwa sana. Na hata hivyo pia nimeona dirisha dogo la usajili wamekwenda kuongeza nguvu kubwa sana.
Ndio.
Pengine inaweza ikatokea tofauti kwa kile ambacho wamekifanya kwenye raundi ya kwanza, raundi ya pili wakaenda kujirekebisha.
Ndio.
Lakini hao ni wanasema ni masuala kama kupiga ramli, tusubiri kuona kwa raundi ya pili nini ambacho kinakwenda kutokea.
Lakini David, ukijaribu kuangalia Ken Gold wanapokuwa wanacheza, wanakuwa wanacheza mpira mzuri sana, kwa kujaribu kuangalia safu yao ya kiungo, safu ya ushambuliaji, wanakuwa wanacheza vizuri, yani wanaonana zile, lakini tatizo kubwa limekuwa kwenye kupachika mabao. Nadhani hiyo inaweza ikawa ni tatizo kubwa.
Siku zote sasa hivi watu wengi wa Tanzania wengi wadau wa michezo wameshaondoka kwenye mipira ya wanasema ile switch, wana socket pass.
Yeah.
Yani switch pass zile za kuswitch, zile za kuachia kufungua kwenye ku open. Watanzania sio washamba tena. Zamani ilikuwa mchezaji akifunga akifungua akikaa sehemu ile apewe mpira, ilikuwa ina surprise, wengi walikuwa wanashangilia sana pasi, lakini siku hizi masuala ya kupiga pasi ya kuachia ya zile wanasema dribbling, siku hizi sio vitu vya kishamba sana kwa Watanzania.
Ndio. Ndio.
Imekuwa so surprise, wengi ni vitu ambavyo wamevizoea. Tatizo liko kwenye kupachika mpira kwenye nyavu, kwenye kuscore pale, Watanzania wengi ndio kitu ambacho siku hizi wanakifurahia zaidi.
Ndio.
Ila lakini wanasema ile kupossess, kupiga pasi nyingi sana, Tanzania kwao sio kitu ambacho ni kigeni sana. Kwa hiyo kwa unachokizungumzia kwa Ken Gold, kwenye kupossess wako vizuri sana.
Ndio.
Lakini shida ni kwenye kuscore, yani kuchukua mpira na kuubadilisha kuwa goli. Imekuwa tatizo kubwa sana, kuweka kambani ndio imekuwa shida kwa upande wa Ken Gold.
Pachika kambani. David Felician, tuje kuzungumzia swala la tumeona kocha Sead Ramovic wa klabu ya Young Africans pamoja na mchezaji wake Clement Mzize amechukua tuzo ya Ramovic kachukua tuzo ya kocha bora, lakini Clement Mzize mchezaji bora kwa mwezi Disemba.
Naam.
Pengine walistahili kuchukua tuzo hizi?
Moja ya tuzo ambayo imejaa ukakasi binafsi naweza nikasema tuzo ya kocha.
Kocha.
Nikimwangalia kocha wa Simba Fadlu Davids alikuwa deserve kila kitu, kwa sababu ukiangalia performance yake uwanjani ameshinda game zote kwa kiasi kikubwa, ukiondoa ile game ya dabi ya Kariakoo ambayo alipoteza dhidi ya Young Africans, lakini mbali na game hizo hakuwahi kupoteza mchezo mwingine wowote.
Ndio. Ndio.
Why usimpa kocha wa Simba unakwenda kumpa kocha wa Yanga?
Ndio.
Labda kwa sababu ya kutaka kutuliza labda ile pressure ambayo iko hivi sasa, lakini kwa kiasi kikubwa mimi nilikuwa namuona kocha wa Simba Fadlu alikuwa deserve sana kuchukua tuzo hii ambayo imekwenda kwa kocha wa Yanga Sead Ramovic. Sijui ni kipi ambacho wao wamekizingatia, kipi ambacho wao wamekiangalia, siwezi kuangalia sana bodi ya ligi. Lakini ukija kwa upande wa mchezaji Clement Mzize, binafsi naona alikuwa na deserve kuchukua tuzo hii, ingawa kulikuwa kuna kiungo wa Simba naye pia kwa kiasi kikubwa Chaza wa naye pia alikuwa anastahili kuchukua tuzo hii, lakini kwa sababu tayari tuzo imeshatoka sitakiwi sana kuwapangia wale ambao wameamua kutoa tuzo hii. Lakini binafsi nilikuwa namuona Clement Mzize na Chaza wa hao walikuwa na washindani mkubwa, na pengine Chaza wa alikuwa na nafasi kubwa kuchukua tuzo hiyo, lakini imekwenda kwa Clement Mzize. Tuheshimu wale ambao wametoa tuzo.
Kwenye hizi tuzo tumeona pia alikuwepo Feisal Salum Fei Abdallah Fei Toto.
Yes.
Pengine Fei Toto hakustahili kuchukua tuzo hii?
Kwa ukimchukua Fei na ukienda kumchukua Awa, ndio maana umeona Fei mimi sikumtaja.
Ndio.
Nimeenda moja kwa moja kwa Charles, kwa sababu Charles ukiangalia kwa kiasi kikubwa performance yake ilikuwa kubwa zaidi kuangalia kwa hawa wachezaji wote wawili, kwa Feisal Salum pamoja na Clement Mzize.
Ndio. Ndio.
Faisal alikuwa anastahili, lakini imemtanguliza yule ambaye alikuwa anastahili zaidi ambaye ni Awa, ambaye si kutoka Simba Sports Club.
Ndio.
Naam.
Okay, David Felician, tuje kuzungumzia mechi zilizoisha za CAF Champions League wiki iliyopita. Zimepeleka majonzi mitaa ya Jangwani na kupeleka furaha mitaa ya Msimbazi. Pengine tumeona Yanga wakiondoshwa katika kuelekea kule kufuzu robo finali, lakini Simba mnyama akifanikiwa kusonga mbele akiwa kinara wa kundi. Pengine unazizungumzaje mechi za weekend iliyopita za ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika?
Naam, imeshapita kama siku mbili tatu na wengine wameshaanza kusahau majonzi, lakini tuzungumzie matukio. Unajua watu wengi hasa mashabiki wa Yanga na wanachama walikuwa wamechukulia poa sana mechi yao ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya MC Alger, na wengi walikuwa wanaamini pengine ingekuwa mechi rahisi, na kilichoangusha watu wengi sana ni kwa sababu walikwenda na matukio ambayo yanayofanana.
Ndio.
Walikumbusha ile mechi dhidi ya Belouizdad, wakasema tunaenda kuwafunga goli 4, lakini cha ajabu dakika zilikuwa zinazidi kusogea, hatukuona matokeo. Lakini mimi matukio makubwa sana ambayo naweza nikayazungumzia yalikuwa sio ndani ya uwanja, sio kwenye pitch, ilikuwa nje baada ya game kumalizika.
Ndio.
Kuna baadhi ya mashabiki walipaniki sana, Hawakutaka kuujiwa wakati mara nyingi huwa wanapenda kukimbilia maiki kabla ya mechi na walifanya fujo baadhi yao. Ni masuala ya kukemewa. Lazima watu wajifunze kwamba katika mpira kuna mambo matatu.
Ndio.
Kuna kufunga, kuna kufungwa na kwenda sare. Yanga haikufungwa, Yanga ilikwenda sare.
Ndio.
Hesabu hazikukamilika, hazikutosha. Walipoteza mechi ya kwanza, mechi ya kwanza dhidi ya Al Hilal ndio kilichoangusha katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mashabiki lazima wafahamu kwamba unapokwenda uwanjani wote mnakwenda kushindana. Ikitokea tofauti kwa upande wako, kubali matokeo.
Kweli.
Lakini baada hapo ukianza kuanzisha vita, maugomvi, sisi tunakuta somo la michezo. Kwa upande wa Simba, kombe la shirikisho tuwapongeze. Yes, wao wamefanikiwa. Amempiga hapa Mwarabu Constantine goli 2-0. Hana mashabiki. Yanga walikuwa na mashabiki karibuni wote 40,000 mpaka 50,000. Why, kwa nini wao wameshindwa kufunga hata goli 1-0? Tunasema ni utoto. Yaani kwamba hautaki kupata ule mwendelezo. Kwa lazima viongozi warejee, wajifunze kwa kile ambacho wamekikosea, wamekosea wapi?
Ndio.
Wamekosea kwenye swala wanasema kwamba userious, hawakuwa na userious kutaka matokeo nyumbani.
Ndio.
Yanga wamefanya vizuri wakiwa ugenini, wamechukua alama 6 ugenini, wakapoteza mchezo mmoja, wakafunga goli 2, wakachukua 6.
Ndio. Ndio.
Nyumbani hapa wamekwenda sare, wameshinda mchezo mmoja, wamepoteza mchezo mmoja. Yanga walitakiwa washinde michezo yao yote nyumbani, ingeweza kuwasaidia. Kwa hiyo kitu cha kipekee cha kuwakumbusha mashabiki, wanachama, wadau wote wa michezo Tanzania na nje ya nchi kwamba kwenye mpira swala la kufungwa lipo, kutoka sare lipo na kushinda ipo. Kwa hiyo ikitokea tofauti na kile ambacho umekitarajia, kuwa fair tu. Hakuna sababu yoyote ya kuanzisha maugomvi, hakuna sababu yoyote ya kuanza kupigana, hakuna sababu yoyote ya kuanza kushikana mapanga. Mimi nawaita wa mashabiki wa Yanga hawakufanya fair kwa watu wengine. Tunaona pale mashabiki wa Simba alipigwa kofi. Sio swala la kulikalia kimya, lazima tukumbushane. Kwa hiyo mimi niseme kwamba Simba wamefanya wanda, lakini kwa Yanga wamefanya utoto.
Bwana David, kulikuwa kuna minong'ono mingi, baadhi ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans wakimlaumu kocha kwa nini hakumwanzisha
Ramovic, wanamlaumu Ramovic.
kwamba kwa nini hakumwanzisha Pacome Zouzoua kwenye mchezo wa Ndio.
Mimi nakuuliza swali moja. Shabiki na kocha nani anashinda na mchezaji wakati wote?
Coach.
Sasa kocha anajua hali ya Pacome, ina maana kocha yeye ndo haumii. Ikitokea matokeo tofauti, wa kwanza kabisa anakwenda kulaumiwa ni kocha.
Ndio.
Ina maana kocha yeye hapendi kibarua chake. Hajui kwamba nikimwanzisha Pacome ama Chama naweza kupata matokeo. Yeye anajua ni kwa nini Pacome hakuanza. Na ndio maana baada ya game uliona alizungumza, alisema Pacome hakuwa vizuri kiafya, kwamba alikuwa anaumwa.
Ndio. Ndio.
Lakini Pacome mwenyewe ndiyo aliyeomba. Ina maana kama sio Pacome kuomba, ile mechi Pacome alikuwa asicheze kabisa.
Ndio.
Lakini Pacome aliona kwamba hali imekuwa mbaya kwa wenzangu, akamshawishi kocha, ndio amefanyia sababu pale, ameingia akana kucheza mechi. Bila hivyo Pacome alikuwa hachezi ile mechi. Kiafya hakuwa vizuri. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tunajua sana kuongea kuliko kufundisha. Leo hii tukisema kwamba tukupe Young Africans ukaifundishe wewe, siamini kama tungefika kile ambacho Ramovic amefika.
Ndio.
Kwa sababu Ramovic amekuja katikati ya msimu.
Ndio. Ndio.
Haijui Yanga, hajui mazingira hapa, hali ya hewa pia ni ngumu, vyakula tunavyokula hapa Ramovic havijui.
Ndio. Ndio.
Wao unakwenda kumlaumu Ramovic kwa kile ambacho amekifanya.
Ndio.
Amefanya kitu kikubwa. Kafunga michezo mingapi kwa upande wake?
Ndio.
Kafunga michezo miwili. Al Hilal amepoteza akiwa nyumbani goli 2 na amefungwa away game moja.
Ndio.
Unamlaumu vipi kocha namna hii? Kocha ambaye amekuja katikati ya msimu hajui wachezaji, hajui mazingira.
Lakini David, maoni ya watu wengi wanasema kwamba kulikuwa kuna Clatous Chama ambaye alikuwa anaweza kuwa mbadala wa Pacome.
Sasa mimi huyo Rahim, mimi na wewe ndio tuliyaona hayo. Kocha kiufundi nje ya uwanja anajua kwa nini Chama kuanza. Kwa hiyo wakati mwingine sisi tusizungumze kwa sababu tuna mapenzi, tusizungumze kwa sababu mikika yetu imechanganyika.
Ndio.
Tuzungumze fact, tuzungumze vitu vya mpira, tujifunze kujua mpira na tusisipende sana timu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi binafsi hakuna haja ya kumlaumu Ramovic.
Ndio.
Mimi binafsi sikuona sababu kwa nini kuanza kusema kwa nini Chama kuanza, kwa nini si Pacome kuanza.
Ndio.
Tumwachie kocha kazi yake. Sisi mashabiki kazi yetu ni hii moja, kushangilia na kusomea. Hayo ndio majukumu yetu. Haya mengine masuala ya kufundisha hayatuhusu, ni swala la benchi ya ufundi.
Kizungumkuti kingine ni zile cross ambazo alikuwa akizipiga Shadrack Boka, zilikuwa yani zinaenda OP kabisa.
Kaka, ngoja mimi nikwambie kitu kimoja, ushakufiwa? Boka anakwenda uwanjani ana msiba na baba yake. Mentality ya mchezaji unafikiri ingekuwa sawa? Yaani unafikiri kwamba Boka angekuwa yuko fiti 100%? Hapa kwa laumu ni wale ambao wamemwanzisha Boka, benchi la ufundi.
Boka hakupaswa kucheza ile mechi.
Kabisa binafsi sikuona sababu ya kumchezesha Boka mtu ambaye amefiwa tena na baba yake mzazi, hajapata nafasi ya kwenda kumzika.
Wewe huyu unakwenda kumchezesha mchezaji ambaye amefiwa. Mimi binafsi tusiongelee sana haya mambo yameshapita.
Ndio. Ndio.
Tukubaliane kwamba haya matukio yameshapita.
Ndio.
Yanga ameshaondosha katika michuano, hayupo katika UEFA Champions, hayupo katika ligi ya mabingwa Afrika, lakini Simba kwenye kombe la shirikisho amesonga.
Ndio.
Tumheshimu Simba ambaye sasa hivi peke yake ndo anapeperusha bendera kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho. Kwa Yanga tuwaache wakajifunze, waache wajipange upya, pengine mwakani tunaweza kuwaona wakirejea na nguvu mpya na kasi ya ajabu pia.
Okay, nini kifanyike kwa klabu ya Simba kuhakikisha kwamba wanalirudisha nyumbani kombe la michuano ya shirikisho barani Afrika?
Kwa upande wa Simba ni kujifunza kwa kile ambacho kimejitokeza kwa upande wa Yanga.
Ndio.
Waache utoto, wasidharau timu, wawe serious na kwa kile ambacho wanakifanya.
Ndio. Ndio.
Simba tunawapongeza nyumbani hapa. Simba huwa anakuwa mbogo, hata kama anakuwa na kiwango kibaya, lakini anapokuja swala la kupata matokeo kwa Mkapa, Simba anakuwa mtu mwingine, anakuwa timu nyingine kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo binafsi kuanzia away na kumalizia home, naiona Simba ikicheza fainali ya michuano ya kombe la shirikisho.
Okay.
No doubt, binafsi Simba naiona ikicheza fainali ya michuano ya kombe la shirikisho kwa msimu huu.
Yeah. Na watafanya kile ambacho alifanya Yanga msimu.
Yes. Watafanya makubwa. Swala la kombe sasa mimi sijui, lakini swala la kufika fainali kwa Simba Sports kwa msimu huu naiona Simba ikifanya hivyo. Mimi sioni mtu wa kuizuia Simba isicheze fainali michuano hiyo. Ni wao wenyewe waamue wacheze ama wasicheze, lakini wakitilia mkazo Simba wanacheza.
Kujibu kuangalia hata kwenye kikosi cha Simba tumeona wachezaji wengi ambao wameanza msimu huu ambao wapo kwenye kikosi cha kwanza ni wachezaji ambao ni maingizo mapya. Pengine hii inaweza ikawa ni ina faida gani kwa kocha Fadlu?
Kwani maingizo mapya ni wachezaji wangapi?
Tunamwona pale kama Debora
Deborah tayari
Zaua ambaye yupo kwenye kikosi cha kwanza, Kagoma.
kaka Raimu, mchezaji mzuri mpe mpira, mchezaji mzuri apewe muda.
Kweli.
Yaani mchezaji akiwa mzuri wewe mpatie mpira acheze, haumpatii muda. Wakina Deborah Fernandez mpaka sasa hivi washaonyesha nini ambacho wanazo.
Ndio.
Mwangalie Elia Mpanzu ana siku ngapi pale Simba Sports Club, lakini anacheza na kiwango kizuri kabisa, tena kiwango cha juu kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo binafsi mimi sina shaka na wachezaji wa Simba kabisa kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho.
Ndio.
Naiona Simba ikicheza fainali. Shika maneno yangu brother. Yes.
Kwa msimu huu lazima tuone mnyama Simba.
Simba anacheza fainali ya michuano ya kombe la shirikisho. Swala la kuleta ubingwa, kuchukua kombe hilo linabaki, siwezi kupiga ramli ya kusema kwamba anaweza akachukua ubingwa au asichukue, lakini swala la kucheza fainali ni kama Yanga msimu wa mwaka juzi pale nchini Nigeria. Kwa hiyo Simba nao,
Lakini umeona timu ambazo Simba inaweza kukutana nazo katika hatua inayofuata.
Simba ameshaondoka kwenye kutazama majina makubwa.
Daraja.
Simba hatishi na majina makubwa. Unamzungumzia labda sijui Zamalek, sijui Berkane, sijui El Masry.
Ndio.
Simba haogopi, atishi na majina makubwa ambayo wewe unaweza kuyaona.
Ndio.
Nani alikuwa anafikiria kwamba Simba angemfunga Constantine goli 2 hapo? Kabla ile mechi, kuna mtu alikuwa anaamini kwamba Simba angeshinda goli 2 hapo? Tena hana mashabiki nyumbani. Kuna mtu alikuwa anaamini hicho kitu? Lakini amefungwa goli 2 pale Constantine bila tena Simba hana shabiki hata huyo.
Moja.
Kaka, inatosha.
Okay, huyo ni David Felician, lakini pia tuje kuangalia matokeo ya usiku wa kuamkia leo UEFA Champions League. Michezo kadhaa imepigwa katika viwanja tofauti tofauti. Tumeona Atalanta wakiwa nyumbani waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 5-0 dhidi ya Sturm Graz. Monaco wakiwa nyumbani wameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Atletico Madrid waliweza kuichakaza Bayer Leverkusen kwa jumla magoli 2-1. FC Barcelona nao waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 5 kwa goli 4 dhidi ya Benfica, ikiwa ni mechi ngumu kweli kweli. Lakini pia Borussia Dortmund waliweza kupokea kichapo cha magoli 2-1 dhidi ya Bologna wakiwa ugenini. Club Brugge waliweza kutoa sare ya bila kufungana na Juventus. Lakini tumeona PSV iliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya Zvezda. Lakini tumeona Liverpool aliweza kuibuka kwa ushindi wa goli 2-1 akiwa nyumbani pale Anfield. Tumeona pia Stuttgart aliweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 akiwa ugenini dhidi ya Bratislava. Asante sana David. Na mtazamaji wa Manara TV ulikuwa nami Sauti ya Bori Rahimu, lakini pia ulikuwa na David Felician mzee wa Zengo. Tulikuwa tunazungumzia masuala mbalimbali ya kimichezo yaliyojiri kimataifa, kitaifa pamoja na kimataifa. Na nyuma ya kamera ni Chuda.